London. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Huku dunia ikipambana na korona, mamilioni ya watu Marekani wapoteza ajira tangu mwezi uliopita. Tutatazama changamoto wanazokutana nazo Waafrika wanaoishi nchini China katika kipindi hiki cha korona. Licha ya virusi vya korona kusambaa kwa kasi duniani, Brazil inadaiwa kutolichukulia suala hili kwa uzito mkubwa. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo na uchambuzi kuhusu janga la korona. Mimi ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Athari za virusi vya korona inaendelea kushuhudiwa katika mataifa mbalimbali duniani. Hata hivyo, baadhi ya mataifa yameanza kulegeza sheria na maagizo ya kutotoka nje kutokana na hali kuanza kuonyesha dalili ya kutengemaa. Takwimu duniani zinaonyesha kuwa kuna maambukizi zaidi ya 2,090,000 katika mataifa mbali mbali ambayo yameathirika duniani na zaidi ya watu 130,000 hao unaona hiyo wamefariki dunia kutokana na ugonjwa huu. Italia imekuwa moja ya kitovu cha mlipuko hapa Ulaya. Taifa hilo lina zaidi ya vifo 21,000, ndio idadi kubwa zaidi Ulaya, ingawa maambukizi sasa yameanza kupungua. Leo rais wa Muungano wa Ulaya ameiomba radhi Italia kwa niaba ya Ulaya. Ursula von der Leyen amehutubia bunge la Ulaya na kusema wengi hawakuwa bega kwa bega na Italia wakati nchi hiyo ikihitaji msaada siku za mwanzo za janga. Ujerumani imejiunga na mataifa mengine ya Ulaya ambayo yamelegeza vikwazo vya kuepuka maambukizi zaidi vilivyowekwa mwezi jana. Taifa hilo limetangaza kuwa litafungua idadi kubwa ya maduka Jumatatu ijayo. Shule zitafunguliwa tena kwa hatua kwa hatua kuanzia wiki ijayo, lakini mikutano ya hadhara ikiwemo ibada za kidini bado zimepigwa marufuku hadi mwezi Agosti. Baa, migahawa na kumbi za sinema zitaendelea kufungwa. Hapa Uingereza, mawaziri wametangaza kuwa marufuku ya kutotoka nje itaendelea kwa muda usiopungua wiki 3. Waziri Mkuu Boris Johnson alitangaza marufuku hiyo majuma matatu yaliyopita katika juhudi za kudhibiti kusambaa kwa virusi vya korona. Wagonjwa zaidi ya 13,000 wamekufa hospitalini baada ya kupata virusi hivi. Marekani nayo inasalia kwa nchi iliyoathirika zaidi na janga hili. Kuna vifo zaidi ya 30,000 na maambukizi zaidi ya 600,000 nchini humo. Lakini Rais Donald Trump anasema tayari wamepita kile kilele cha mlipuko huo. Anatarajiwa kutangaza mwongozo wa kuanza kufungua biashara kadhaa na kuruhusu baadhi ya majimbo kulegeza marufuku ya kutotoka nje. Vikwazo vimeathiri uchumi kwa kiasi kikubwa. Kumekuwa na ongezeko jingine la watu wasio na ajira nchini Marekani wiki hii, watu milioni 5 wakiwa wamepoteza kazi zao katika muda wa mwezi mmoja tu uliopita. Watu zaidi ya milioni 2 wamepoteza ajira. Hiyo ni idadi karibu sawa na nafasi za kazi ambazo zilikuwa zimebuniwa katika muda wa mwongo mmoja uliopita. Wakati
The impact potentially of this decision will be quite significant on areas polio eradication, on the way to having the declaration of eradication of polio being eradicated from Africa.
Athari ya uamuzi huu huenda ikawa kubwa katika magonjwa kama vile polio ambayo kwa sasa tunakaribia kutangaza kutokomeza kabisa barani Afrika.
The U.S. is one of the biggest supporters of that, as well as other priority programs that address communicable diseases such as HIV, malaria, and work on strengthening our health systems.
Marekani ni moja ya nchi inayosaidia sana katika hilo, pamoja na miradi mingine inayoangazia magonjwa ya maambukizi kama vile ukimwi na malaria.
So this I can describe as the extent of U.S.
Tuna matumaini kuwa suala hili litafikiriwa upya kwa sababu Marekani ni mshirika muhimu, siyo tu kifedha, lakini kama mshirika wa mikakati mingine.
contribution and the potential impact of this decision, which we are very much hoping will be rethought, because the U.S. government is an important partner, not only in financial terms, but also it's an important strategic partner.
Marekani ni muhimu katika sera, mikakati na tunathamini uhusiano wetu na Marekani.
We work with many of the technical institutions in the U.S. They are important players in WHO's policy making, strategy making, and we value the relationship with the United States.
huyo ni mkuu wa shirika la afya duniani eneo la Afrika akimwomba Rais Donald Trump kufikiria tena uamuzi wake. Lakini wakati hayo yanajiri, Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta amesema ni jukumu la kila mwananchi kutimiza wajibu wake katika kutokomeza ugonjwa wa COVID-19. Amewataka baadhi ya wananchi wanaopuuzia maradhi haya kuwa makini kwa kuwa madhara yanaonekana wazi duniani kote.
Ya afya.
Uhuru Kenyatta huyo rais wa Kenya akizungumza hii leo. Twende sasa mjini Nairobi tuzungumze na Roda Odhiambo, mwandishi wa kitengo cha afya cha BBC. Amekuwa akifuatilia taarifa ya WHO pamoja na hotuba hii ya Rais Uhuru Kenyatta. Tuanze na Uhuru Kenyatta, tumemsikia hapo akizungumza, tumesikia ukali kidogo kuhusiana na pengine aliwataja watu ambao wanasema wanapuuzia maagizo kutoka Wizara ya Afya. Unaweza kutueleza zaidi kuhusu hilo?
Aliweza kuzungumzia watu ambao ndio wanaopuuza agizo ambalo serikali yake iliweza kuweka, na pia aliweza kusema kuwa Serikali yake itatoa shilingi bilioni 8.5 kuwasaidia wazee na watu ambao hawawezi kujimudu wakati huu wa janga hii ya COVID-19, kwa sababu kuna kafyu ambayo imewekwa na watu wengi wanafanya kazi nyumbani.
Na kuna hatua zozote labda alisema kwamba kama watu watapuuza agizo hili la kutotoka nje watachukuliwa?
Ndio aliweza, hakusema hivyo leo iwapo kuna hatua ambayo itachukuliwa, lakini aliweza kusema kuwa watu waweze kufuata agizo ambayo imetolewa na serikali yake, na mtu ambaye ataweza kupuuza au ataweza kutosikia maagizo ambayo yamewekwa na serikali, kwa hivyo ataweza kufungwa na pia kushtakiwa kwenye mahakama.
Tukirejea katika, tumemsikia huyu mkuu wa kitengo cha WHO Afrika akiiomba Marekani kufikiria upya uamuzi wake. Ni athari zipi, Roda, wewe unafanya sana masuala ya afya, athari zipi Afrika tutapitia iwapo Marekani haitobadili nia yake ya kufadhili shirika la afya duniani?
Kwa sasa hatuwezi kusema sekta ambazo zitaathirika zaidi iwapo Marekani itapunguza idadi ya fedha ambayo inapatia shirika hili la WHO, lakini kama alivyotueleza afisa mkuu wa WHO hapa bara Afrika, Daktari Moeti, tunajua kuwa sekta ambazo zitaathirika zaidi ni virusi vya HIV, kwa sababu Marekani inatoa fedha mingi kuhakikisha kuwa watu wengi hawapati virusi hivi, pia kupunguza visa vya watoto ambao kupunguza idadi ya watoto ambao watapata ugonjwa wa malaria na pia watoto ambao wanatakikana kupewa chanjo ya polio.
Naam, asante sana Roda Odhiambo ukizungumza nasi moja kwa moja kutoka Nairobi. Asante sana Roda. Naam, Waafrika wanaoishi katika mji wa Guangzhou nchini China inaripotiwa kuwa wanafukuzwa katika nyumba zao walizopanga na kulazimishwa kukaa chini ya karantini. China ina wasiwasi wa kupata maambukizi zaidi ya COVID-19 kutoka nje ya nchi wakati inaimarisha zaidi kupima wageni wanaoingia nchini humo. Zawadi Machibya anatusimulia zaidi.
Today is the second day I have been locked in this room in the name of quarantine.
Ni siku ya pili nimefungiwa hapa, ikidaiwa ni karantini.
Kwa siku mbili, Simon, raia wa Nigeria, amefungiwa katika chumba hiki cha hospitali bila ridhaa yake. Kwa ajili ya kulinda utambulisho wake, ameomba jina lake libadilishwe. Alifukuzwa nyumbani kwake na kulazimishwa kuingia karantini kwa hofu kuwa jamii ya Waafrika walio Guangzhou walikuwa wanasambaza virusi vya korona.
There are some Europeans that are here, Americans are here, but they are not forcefully quarantined.
Ni watu wa Ulaya ndio wako hapa na Wamarekani ambao pia wako hapa, lakini hawalazimishwi kukaa karantini.
Anasema amekuwa akiishi Guangzhou kwa miaka 3, hajasafiri hivi karibuni na hajakutana na mtu yeyote mwenye COVID-19. Anasema hakukutwa na virusi, lakini bado amefungiwa ndani.
Yes, some Ugandans, other Africans, as long as you are black, you are still quarantined.
Kuna baadhi ni raia wa Uganda na Waafrika wengine. Alimradi wewe ni Mwafrika au mweusi, unatakiwa kukaa karantini.
So I still ask our government to help us, if possibly to send a plane to take us home.
Nimeomba serikali yetu kutusaidia, ikiwezekana kututumia ndege kuturudisha nyumbani.
BBC imezungumza na watu kadhaa waliosema wamelazimishwa kukaa karantini bila kujali ikiwa wamekutwa hawana virusi baada ya kupimwa.
Look at the door, they lock it from outside.
Angalia mlangoni, wameufunga kwa nje, siwezi kutoka nje.
Out. Stand, I cannot go out. They lock it from inside right now.
Wamefunga kwa nje.
I'm shaking the door.
Maelfu ya Waafrika wanaishi Guangzhou. Imekuwa ni kitovu cha wafanya biashara kutoka kote barani Afrika kwa zaidi ya muongo mmoja sasa. China sasa inahofia maambukizi ya COVID-19 yanayoletwa na watu kutoka nje ambayo yanaweza kusababisha mlipuko kwa mara nyingine. Serikali mjini Guangzhou inasema imempima kila Mwafrika katika mji huo. Viongozi wa jumuiya wanasema wamekuwa wakifukuzwa majumbani kwao kwa lazima na kulazimishwa kwenda hotelini. Wasiokuwa na pesa wamekuwa wakilala mitaani. Kampuni ya McDonald's nchini China imeomba radhi kwa tangazo hili walilolitoa kwa wateja katika moja ya matawi yake. Tangazo linasomeka kuwa watu weusi hawatapatiwa huduma. Ubalozi mdogo wa Marekani umetahadharisha raia wa Marekani wenye asili ya Kiafrika kuepuka kuja mjini Guangzhou. Serikali ya China inasisitiza kuwa China inapinga na haivumilii hata kidogo ubaguzi wa rangi.
中国对非友好的政策没有任何改变。非洲国家
Sera ya China ya urafiki kwa Afrika haijabadilika na nchi za Kiafrika na watu wake wana hisia za kirafiki kwa China. Hatutawabagua ndugu wa Kiafrika. Kimsingi, wakati wa siku za mwanzoni za mlipuko nchini China, zaidi ya wanafunzi 3,000 wa Kiafrika mjini Hubei na Wuhan walikuwa salama, isipokuwa mtu mmoja aliyeambukizwa na haraka akawa ametibiwa.
Japokuwa China imeanza kurejea katika hali ya kawaida baada ya miezi kadhaa ya jamii kujitenga, jamii moja mjini Guangzhou bado imebaki imefungiwa. Zawadi Machibya, BBC.
Maelezo zaidi kuhusiana na taarifa za corona unaweza kupata moja kwa moja kupitia simu yako mkononi kupitia tovuti yetu bbc.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, Tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.